Mkaimarishe vikosi kazi vya zao la pamba kuanzia ngazi ya wilaya, kata na vijiji. Aidha, niziagize halmashauri zote zinazolima pamba mkoani Mwanza kutumia 10% ya ushuru unaopatikana kutokana na mauzo ya pamba, cotton cess, kuwezesha shughuli za kilimo cha zao la pamba. Yaani zirudi pale pale ziimarishe kilimo cha pamba. Sambamba na hilo, wakurugenzi, hakikisheni kuwa kila afisa ugani ngazi ya kata, kijiji anakuwa hata na shamba darasa, mashamba ya mfano yatakayotumika kutoa mafunzo kwa wakulima kwa kufuata mpango kazi na ratiba ya mafunzo kwa wakulima. Sio lazima liwe shamba lake analolimiliki, awe hata na mkulima, wakulima wachache wa mfano, ambapo yeye afisa ugani huyu atahakikisha shamba hilo limetumia kanuni zote za kilimo bora cha pamba, asimamie, na wakulima wengine waletwe kwenye eneo hilo pia waambiwe kwamba hili ndilo shamba la mfano. Tunaelewana viongozi? Sio afisa kilimo, afisa ugani yupo, hana chochote anachokifanya, mkulima analima anavyoenda, yeye yupo tu, yupo tu. Hapana, lazima kuwe na mkakati, na si ajabu atoe taarifa kwa waheshimiwa wakurugenzi, wakuu wa wilaya, mpokee taarifa za hawa extension officers wote.
Wakulima wetu wamekuwa wakizalisha wastani wa kilo 300 kwa ekari kwa muda mrefu sasa, na moja ya sababu ambazo zinasababisha ni kwa sababu ya kutokuzingatia kanuni za kilimo bora na wakati mwingine changamoto zingine ambazo sasa kupitia mpango huu na kampeni hizi tunaamini wakulima watatoka kwenye hicho kilimo cha kuzalisha kidogo walau kufikia kilo 1000 kwa ekari. Kampeni hizi ni sehemu ya utekelezaji wa kufikia malengo yaliyowekwa kwenye ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 na 25 kwamba Tanzania inatakiwa izalishe tani milioni 1 ifikapo mwaka 2025. Sasa ili kuzipata kilo hizo kuna mambo kadhaa ambayo yanatakiwa yafanyike. Moja ya jambo hili ni kampeni hizi za kuwaelimisha wakulima na kupeleka taarifa za watafiti kwa wakulima.
Ngoja mjenielewe. Hivi hujawahi kuona mtu amechukua furushi anaweka kichwani na huku kuna wheelbarrow? Hujawahi kuona mtu amebeba furushi anakwenda na huku kuna kwama, huku kuna mkokoteni, amebeba mzigo kichwani. Na ndio maana Bwana Yesu alisema, njoni kwangu nyinyi wote mhangaikao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mawazo, mawazo, mawazo. Ukienda pale, unafika pale kama hawakusimama vizuri, mtashangaa. Sasa hivi pamba imefika shilingi 1800. Lakini nenda kaangalia katika maeneo yote tunalima pamba, wastani unaozalishwa kilo 100. Hata tungesema kilo moja inaweza shilingi 5000, tija yake haitusaidii kitu chochote. Unisikilize vizuri, mtu wa Mungu. Neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ni mawazo, umekosa mawazo. Kwa hiyo nikaenda pale, tulipokwenda pale tukaanza hii habari ya kurusha hivi, unarusha hivi, unarusha hivi. Alafu nasema tukutane wakati wa palizi. Imepitwa na wakati.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.